Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Update, na leo tuende huko nchini Kenya ambako kama unakumbuka siku ya jana Jumatatu serikali hiyo ilitangaza mapumziko kwa taifa zima ili kuhamasisha upandaji miti na kuepukana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa wanaharakati nchini Kenya wameikosoa serikali ya nchi hiyo kwa kutumia Kenyan shilling bilioni 1 ambapo sawasawa na shilingi 16.5 bilioni za Kitanzania kwa ajili ya kuwatuma mawaziri kuongoza kampeni ya upandaji miti, wakisema hayo ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Mtandao wa Taifa Leo umeripoti kuwa kiongozi wa wanaharakati hao wanatokea katika kundi linalojiita Operation Linda Jamii, Profesa Fred Ogola amesema baada ya kutumia mawaziri 22 pamoja na maofisa wengine wakuu kuongoza shughuli hiyo, viongozi wa mikoa wangetumika. Alinukuliwa akisema hivi: kwa mtazamo wangu kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, naona kwamba huo ni ubadhirifu wa pesa za umma kwa serikali kukodisha helikopta kwa ajili ya mawaziri kwenda kwenye kaunti mbalimbali kuongoza shughuli za upandaji miti. Alisema hivyo Profesa Ogola. Aliongeza kuwa inagharimu kati ya Kenyan shillings 150,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2.4 za Kitanzania na Kenyan shillings 170,000 ni sawa na shilingi milioni 2.8 za Kitanzania kukodisha helikopta kwa saa moja. Kwa hivyo inakadiriwa kuwa mpaka Jumatatu Novemba 13, 2023 serikali imetumia zaidi ya Kenyan moja shillings bilioni kusafirisha mawaziri huku na kule. Siku ya Jumatatu ilitengwa na serikali kama siku ya kitaifa ya upandaji miti na hivyo kutangazwa kuwa siku ya mapumziko. Sasa wanaharakati nchini Kenya wameibuka vikali kuhusu matumizi ya fedha yaliyotumika na nchi hiyo. Jambo lilikuwa ni zuri katika kuhamasisha upandaji miti na kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini imekuja ndivyo sivyo baada ya kuwakodia mahelikopta mawaziri kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kukamilisha jambo hili. Wanaharakati wamekosoa vikali mno kwa serikali kutumia pesa nyingi katika kuhamasisha jambo hili wakati wangeweza hata viongozi wa mikoa kufanikisha jambo hilo. Ndivyo wanaharakati hao walivyodai. Je, kwa mtazamo wako nchi ya Kenya imefanya vizuri na wanaharakati hawa wamekosoa na kuhoji mawaziri kutumia kiasi cha pesa kirefu mno katika kampeni za upandaji miti nchini humo? Nini maoni yako kuhusiana na malalamiko na ukosoaji huo wanaharakati huko nchini Kenya? Mimi ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.